Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa U.S.A Habari TV, mbele ya skrini yako tumekuletea Liz B, ana mengi ya kuongea na wewe, una kipi cha kumwambia naye ana mengi ya kukuambia. Tega sikio msikilize. Wakunitaga mapatiko yeah, nyuma kamera ni Maros Production. Usisahau kusubscribe kama bado mgeni, share na comment kuzidisha upendo. Yeah. Let's go the vibe. Mambo vipi dada?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Tabasamu watu ni mwanya. Naona mwanya Liz B bwana anakuambia tofauti na kipaja na mwanya. Hivi kuna siri gani hapo mwanya? Kuna watu wanachonga na unachonga?
Ah, mimi hapana. Nilizaliwa hivi.
Ulizaliwa hivyo hivyo. Hivi mwanya wa juu na wa chini upi unakuwa mzuri?
Ah, mimi naweza sema ya yulu ndio mzuri juu mimi ndio niko na ya yulu. Mwingine mweko na ya chini ndio na hata na ya chini ndio mzuri. Na umwe ya chini, umwe ya yulu.
Wanasema Kwa hiyo mtu mwenye mwanya mara nyingi huwa wanacheka tu watu kuonyesha ni kweli.
Hapana, inategemeana na mtu mwenyewe.
Inategemeana na mtu mwenyewe. Sio kwamba watu wenye mwanya waga wanatabasamu ili mradi tu waonyeshe kale
Na sasa kama mtu ananuna na ana mwanya atafanyaje? Si lazima anune tu.
hautaonekana.
Ah.
Bwana, tupo na Liz B leo, ana mengi ya kutuambia. Nafikiri umemwona sana Prophet Dickson baada ya kumsogeza pale mbele na watu wengi wamejua kama msanii wa Prophet Dickson. Ila nyuma na usanii wanakuambia kuna mahusiano ambayo wanadate na Prophet Dickson kama anavyofanya Nyagomeni na Dogo Zuu. Vipi baada ya Nyagomeni na Dogo Zuu kufunga harusi na nyie, tunategemea kitu gani hapo wewe na Prophet Dickson?
Hakuna. Wewe unategemea nini?
Mahusiano, ndoa labda.
Mahusiano hakuna, ndoa hakuna.
Ile inasemekana kuna ukweli ndani yake.
Inasemekana kama tuko mahusiano. Siyasikia, lakini bado kawaida watu ni kusema. So mimi sizuia mtu aseme, aseme tu. Ila lakini kweli hapana, sio kweli eti tuko mahusiano. Tuko mahusiano.
Ni mara ya kwanza kusogelea screen zetu za U.S.A Habari TV, watazamaji watamani wakujue kabisa Liz B ni nani, ni mtu gani, mtu fulani ametoka wapi na mpaka amefikia, amepitia njia gani, hatua gani ambazo amezifanya.
Mie niko Mkongomani, mimi natokea Uvira. Uvira ndio mimi natokea mpaka sasa niko hapa. Nishapitia changamoto sio sana, juu njia mnakuwa vya mingi sana. Kwa kufikia hapa namshukuru Mungu. Niko sawa, napumua, bonne sante. Yeah.
Changamoto za sanaa labda.
Unajua kila kitu mko changamoto. Hata kuishi tu nyumbani tu na wazazi changamoto zipo. So, yani changamoto ni sehemu ya maisha ya mtu.
Changamoto za sanaa ni changamoto gani ambayo ushawahi kukutana nayo kwenye sanaa yako ukasema da, kweli ilikuwa changamoto lakini nilivuka kwa style hii? Watazamaji wanatamani wajue kitu kama hicho.
Sijawahi kupitia changamoto yani sana, niseme sana. Ya, sema tu kwenye comment nikiposti kama hivi, mtandao mtaposti, huenda naweza nikawaona. Sasa nikishuka kwenye comments, yani kila mtu ana yake. Ya ile tu, lakini changamoto sijawahi kupitia changamoto kubwa sana.
Hivi maisha yako ya sanaa ulianzia nyumbani Uvira au umeanzia hapa sasa hivi baada ya kuingia Nyarugusu Camp?
Niseme nilianzia nyumbani ila sikuanza kama hivi. Sema tu nyumbani nilikuwa natamani niwe msanii, lakini familia haikuniruhusu. Familia inaamini mtu akiwa msanii atakuwa malaya, sijui nini, wakakuwa wananizuia. Lakini nilipofika hapa nikakutana na mtu ananiambia no, kwa msanii sio kwa malaya. Tunaweza kuwa uko malaya na hauko msanii.
Au kwa msanii
Ya. Akanisapoti ndio mpaka hivi kama hivi yani.
Prophet Dickson au kuna management tofauti na Prophet Dickson?
Prophet Dickson ndio aliyoanza. Ya, Dickson ndio alianza, lakini wengine banaanza niko naona tu masimu sijui kutokea kona sijui na nini vya vile.
Na una mtazamo gani sasa hivi wa kuendelea na Prophet Dickson au kuendelea kuzidi kuengage na nili yako, hankali yako hulka?
Unajua maisha mtu sana zaliwa akwakina napenda abakie tu mtoto. Anakuwa anatamani akue. Atakuwa mtoto anakuwa baba vile yani mpaka anafika anazeeka. Sasa mimi sitamani nibakie hapa tu, a naweza tamani nisonge. Yaani niko kama mtoto. Mtoto akiwa mtoto anakuwa anatamani
Atambae nini, arukeruke, anyonye.
vile yani.
Kwa hiyo
Akimaliza kunyonya anakuwa mkubwa, anaoa, Jenga familia kama vile.
Kwa hiyo sasa hivi bado upo kwa Prophet Dickson kama mzazi wako wa music hapa Nyarugusu, unanyonya nini?
Yeah. Sasa hivi niko kwa Prophet Dickson, ila nikipata mtu yeah, nitatoka. Kwa sababu nataka niendelee mbele, sitaki nibaki pale pale tu.
Na vipi Prophet Dickson ndo akawa huyo mtu huyo huyo ambaye anategemea labda ndo akupandishe juu zaidi, itakuwaje?
Ni sawa kwa sababu mimi nataka nipande, sitaki nibakie chini. Yeah, hata akiwa yeye, hata akiwa mwingine, fresh.
Wewe unaona management ndio inaweza kukupandisha au uongezaji wako bora wa kazi?
Naweza kuwa na uongezaji bora wa kazi na nisiwe na management cha jamani, Kiswahili kigumu.
Management. Yeah. Manage.
Yaani naweza kuwa niko na kazi ya mzuri imenisiku na manager wa bien. Yeah, vyote vinawezekana.
Okay. Ila kazi yako ndio inaweza kukubeba zaidi na nini? Kama ambavyo unaweza kufanya sasa hivi na Prophet Dickson tu na ikakupandisha juu.
Kazi? Mimi najua kazi haiwezi nibeba sana. Selo mie gisi najua. Utaweza kuwa si unajua kuko watu wenye hata uko na kipaji. Lakini jua hauna nani point four. Unajiona sasa vile hauna, lakini mtu akikuwa na point four ana ile point four inaenda na mpuse, inaenda na mzogeza zogeza kidogo kidogo vile.
Nena anampandisha. Bwana Liz B amekataa mahusiano na Prophet Dickson, lakini watazamaji wanatamani wajue sasa Liz B mrembo mwenye mwanya ana mahusiano na nani? Eh?
Jamani. Mimi sina mahusiano na mtu, bado nipo single.
Yeah. Uko single na mtazamo wako wa mahusiano labda unatarajia hapo mbeleni hapo baadaye ukaingia kwenye mahusiano?
Kwa sasa hivi sitamani kuwa kwenye mahusiano kwa sababu hapo nyuma kuna mambo hayakuenda sawa. So yeah,
Ya kwenye mahusiano Uvira au hapa?
Uvira sio hapo.
Ulikutana na kitu gani? Wanasemaga kitu kizito Waswahili wa huku sasa. Wanakuambia kitu kizito. Ulikutana na kitu kizito kitu gani ambacho kilimfanya Liz B asitamani tena mahusiano? Akasema da, hapa mimi nime move on na achana nayo kabisa kwa sasa.
Yaani kutana na sio kitu kizito jinsi mnasema na itaweza kuwa ni kitu kizito. Nilikuwa na mwanaume wangu nilimpenda, yani tulipenda, sio kumpenda. Sema tu vitu viliingiliana kati mpaka saa hii, yani sitamani kuwa kwenye mahusiano kwa sababu nikikala na muwaza yani vile.
Alikukimbia wala kucheat? Mbona haikata story? Watu wanatamani sasa ndo waisikie story vizuri kutoka kwako mwenyewe, sio kwa hadithi. Unajua maneno ya kuambiwa hayakuwa matamu kama ya kusikia mwenyewe.
Hapana kunichiti. Yaani sijui hata nisemeje. Yaani nataka nilie nini? Hapana.
Kwa hiyo mwimbo gani unaendana na mahusiano yako ambayo yamepita?
Mwimbo gani?
Unasema da, kuhusiana na yale mahusiano yaliyopita hapa naona mwimbo fulani da, unaweza ukaendana na yale mahusiano, au mwimbo wa msanii fulani, msanii yoyote nini.
Okay. Msanii Mario. Yeah, aliwahi kuimba nyimbo moja zamani, lakini sio sasa hivi. Kila nikiusikia tu kama unanichoma hivi.
Imba kidogo. Basi usituhadisie kale kahadithi kako, ukaimba toka kwa wimbo kidogo.
Ni hivi. Hivi kweli yupo mwenye roho ya kukushinda, mbona mie sijaona duniani. Hivi kweli yupo asona ya kukushinda, mbona mie sijaona, sijaona. Wa mtu gani uko radhi mwenzako tekete, wakati unajua dawa yake
Do, asije akatoa chozi Liz B. Da! I say, mwenye imenigusa sana. Ameimba kwa hisia kali Mario hapa, kuna mtu wako BSS, kuna mtu wenu huko amepiga vitu kali sana. Nafikiri wanakucheki sasa hivi. Tuende sasa kwenye mada yetu sasa. Liz B, tuliwahi kusikia umesema umekuja kuweka kama VS, kama featuring mashindano fulani ya msanii wa kike. Umeona ushindani wa wasanii wa kike humu kambini umekuwa ni mdogo sana. Ukasema mimi nitakuwa nashindana na wewe msanii ambaye yeye ndo queen wa sasa hivi wa muziki. Lakini baada ya pale tunaona umetoa ngoma moja tu na mpaka sasa hivi hatujaona kitu kingine ambacho umekitoa. Kuna kitu gani hapo ambacho kinaendelea sasa hivi watazamaji na mashabiki zako hawajakijua?
Sema tu mambo iliingiliana kati. Ila nilikuwa nishaingia studio kuposti ndio si post, lakini nyimbo ipo. Mambo tu ni iko na yani vitu viko vinaingiliana katikati.
Mpango wako upoje?
Mpango wangu mie siwezi sitisha, yani siwezi acha venye nilikuwa napenda kufanya, hapana. Maana vile nilikuwa napenda kufanya biko. C'est pas possible mwingine mkwetu mtu mmoja, hapana. Na mtu akuzaliwa na kipaji, na kama alizaliwaka nacho akukomalaka asema anajua kemie ndakuwaka hivi, hapana. Niko nenda nikule niko na pima pima, nenda pima pima kidogo kidogo na unaevoluate vya vile.
Kwa hiyo alikuwa ni Dogo Zuu kama sijakosea, na tumeona baada ya Dogo Zuu kusema bwana wako naye ameolewa, wametangaza ndoa akiwa yeye na Nyagomeni ambaye ndo alikuwa bosi wake. Na wewe imekaaje hiyo? Naona kama unaikwepesha kwepesha. Kuna ngoma ambayo itafanana kama ile ya kukataza watu na mabwana, au kuna kitu gani ambacho kinakuja hapo mbele, labda wewe kwa matendo tu wewe na Prophet Dickson ukafanya jambo?
Sidhani. Sidhani kama gisi nilisema, yani kukua mahusiano saa hii mtu ataniconvaincre, yani mtu atanishawishi nikuwe mahusiano. Siamuona peut-être. Naweza ingia, niko mtu niko na roho, naweza ingia mahusiano mais siaona kuniconvaincre saa hii juu ningali na madouleur kwanza mroho. Sasa mule mtu atakia niambia ke Liz B, sijui nakupenda, sijui nataka niwe na wewe. Ndio naona kama iko ananiharibisha siku yangu.
Unaweza ukampokeaje, ukamchukuliaje?
Unajua sio kila mtu utamuonesha maumivu yako. Atokea niambia vile namsikia, naambia okay, mimi nasikia na asante.
Na unafika unakimbia mbio Liz B yule.
Sio mbio, sema tu atakuwa kama ananitonesha hivi. Juu maumivu hayaisha, licha ya Aisha kuwa na siku depuis mwezi wa 11 hivi, wa 11 wa 12.
Ikiwaje huyo mtu ndo anakuwa labda ndo dokta wako, anakuja kutibu vile vidonda, Liz B acheke tena aonyeshe mwanya kwenye mahusiano yake jamani.
Jamani. Sijui, labda anaweza akawa, lakini sijui kama anaweza akafikia yule ambaye nilikuwa naye, kwa sababu alikuwa ni mwanaume. Acha nimpe sifa zake.
Acha mtu fulani mrefu mweusi hivi.
Alikuwa mrefu, yeah? Sio tunasemaje, alikuwa pomba. Yeah.
Napendaga wale watu wa kula gym nini mkono umejaa. Ndo watu ambao Liz B anapenda.
Bali ndio napenda.
Wanasemaga watu wenye six pack.
Wale wa vile.
Riz we.
Alikuwa vile, alikuwa na sifa, alikuwa mwanaume, yani alinifanya nikuwe mwanamke. Yeah. Yani mpaka sasa hivi niko hapa hivi na mimi najua mimi niko mtu fulani. Niseme kwa namna nyingine ni yeye.
Kwa hiyo ndo watu ambao nawapendaga, wanaume fulani warefu hivi, maturisti weusi,
Sasa hivi siwezi nikachagua kwa sababu na kuwaka kwenye mahusiano na mwanaume mrefu kweli.
pomba.
Mahusiano yangu ya mingi. Yeah. Sijawahi kuwa na mwanaume
Kafupi saa mie.
hapana. Sijawahi kuwa na mwanaume mwenye kimo yake mimi namzidi, hapana. Lakini nakuwa na mwanaume mwenye ananizidi kimo, yani iko na kimo kweli, ukiona kimo unaangalia
Uko namwangalia Riz. Na Liz B ni mrefu bwana, Liz B ni mrefu lakini just imagine ana
Ya vile. Lakini sasa hivi yani nikiwa kwenye mahusiano sitakuwa na chagua tu nichague huyu ni mrefu ana mwili.
Sasa hivi bado
Yaani nikikutana na mtu ambaye ananipenda hata ni mfupi hivi kama mtoto fresh, tunaenda tu.
tukirudi kwenye sanaa yako, ulijifunza kitu gani baada ya kukutana na Prophet Dickson ukasema sasa hivi kwa Prophet Dickson nimejifunza kitu hiki na nitaongezea kitu hiki na kitu hiki?
Weka mie kwanza sikuwa najifunza kitu kutoka kwa mtu. Nakuwa najifunza kitu kutoka kwa mie peke. Nikijifunza kitu kutoka kwa mtu, peut-être ile tunakutana na unaniigizia iko njoo hali yako. Sasa mimi nikienda kama ile hali yako itakuwa ndio niseme tu sikujifunza kitu kwa Dickson, aseme nijifunza kitu hakuna.
Kuna ambacho umejifunza. Labda wewe unaweza ukasema unajiongezea kitu gani kwenye sanaa yako ya muziki na ulionaje uimbaji wa Prophet Dickson?
Niliona tu kenye kikiniachilia kwenye iko ni ile rangi yake, lugha.
Upenda ile lugha yake.
Ile lugha yake juu kwa tunatoka tunapendaka mtu mara anaita Fally. Sasa naimba Francais na Lingala, sasa ndio senye si yani inakuwa inatuatire sana vile. Sasa kakia kuta naye ni ile ile.
Penda ile
Ukapenda ukasema deja napenda hii lugha. Acha niingie mule. Bwana, una kitu gani cha kuambia watazamaji sasa hivi wanaokuangalia kwa muda mrefu, wamekufuatilia, wamekuwa wengine ni mashabiki zako, wengine wanatamani kuwa meneja zako, sema ndio muda hujafika tu. Una kipi cha kuambia sasa hivi?
Mimi sina ya kuambia, nisema tu nawapenda sana ya, na Mungu anichungie hapo ya mzuri biko mbele. Peut-être ya mzuri biko nakuya na ifo avione na wataviona wakikuwa na sante yenye iko bien, lakini wakikuwa na sante mzuri wataviona. Mungu anichungie tu na mimi nawapenda sana.
Okay. Hapo jina Liz B kirefu chake nini mama?
Jina Elizabeth rafiki yake Eliza tu.
Eliza. Ndo kafupisha ukachukua maandishi tu. Alafu hiyo B ndo mzee, umefupisha jina la dadi.
Mzee sio B. Ikujaje jamani? Yaani ukaka leo anatoa target. Hiyo B, yani mwanaume nilikuwa naye kwenye mahusiano, ndio alikuwa anaitwa Bembe.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi umeweka pale. Na mimi naitwa Bembe. Bwana, tulikuwa na Liz B muda wote hapa ni U.S.A Habari TV. Tunakushukuru kwa kuifuatilia mwanzo mwengo. Like, share na comment kwa mfano nyama sana. Kujitaga mapatiko ya nyuma kamera ni Maros Production. Ciao.